Ebani, mambo vipi? Mambo vipi? Kwa majina naitwa Abibarber na leo A.K MzalendoTV tumepata ugeni, ugeni wenye furaha, wenye amani. Kama gisi mnavyojua, tunauliza maswali tunajibiwa, na huu ni mwaka mpya. Msichokijua, hii ndo interview yetu ya kwanza kabisa. Niko na kijana hapa, nitakwenda kumuuliza jina lake, wapi anaishi, alafu tutaendelea kama kawaida yetu. Bro, mambo vipi?
Ah, safi kaka, safi safi sana. Ni aje?
Ah, fresh.
Nice, nice, nice.
So watazamaji wanapenda kujua unaitwa nani na unaishi wapi?
Mimi kwa majina kabisa, majina kamili naitwa Huseni, ila nafikiri watu wengi sana wananifahamu kama Cheni Rach. Na pia nimeshukuru sana kwa interview hii kukutana na Mzalendo. Nimeshukuru sana kwa kuni invite kuwa sehemu hii. So asante sana.
Poa sana.
Haya.
So kama gisi mlivyosikia majina yake, anaitwa Hussein, lakini jina maarufu anaitwa Rush. Mr. Rush. Kwanza tunaendelea kusema asante sana kwa sababu si rahisi. Tumesha invite watu wengi sana lakini hawafiki, mara tuko busy, tuko hivi, lakini umepoteza muda wako, umeshafika na kazi bado inaendelea. So swali yangu ya kwanza, napenda kujua Cheni Rush huwa anajishughulisha na nini hapa Amerika tulipo?
Of course, of course. Very good question. Nafikiri mimi ni mtu ambaye najishughulisha sana vitu vingi vingi sana tofauti tofauti, lakini mpaka sasa nafanya property management. Ni kazi ya nani, manager wa apartment. So kuna apartment sasa hivi na manage.
Oh, uko manager wa apartments hizi tunazoishi au apartment nyingine tu?
Hey, apartment complex hizi ambazo watu tu wanaishi, ila sana na base sana kwa low income properties. So tunafanya sana kwa low income properties kwa watu ambao hawana yani wanajiweza ila hawana hela za kutosha kujisupport. Watu kama hao tunawasaidia kutafuta nyumba, na hizo ndio property ambazo natumikia.
Oh. Ah, vizuri sana, vizuri sana. So naweza nikasema kama community yetu tunasema tunaye kijana mpambanaji, kijana mwelewa.
Of course, of course.
So tungependa kujua ilikuwaje, kwa sababu wengi hawaamini kama mtoto wa Kibembe anaweza akawa manager mwa nchi tuliomo. Ilikuwaje mpaka ukawa manager ambaye unasimamia apartment?
Very good question. Mimi kitu naweza nikasema kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana, haijalishi uko Mbondo, haijalishi kabila wala kitu chochote. Nafikiri kitu muhimu sana ni kujituma, ni kujituma. Ila kuna changamoto pia nimepitia mpaka nimefikia mahali nilipo. Na kumbuka kipindi nilikuwa nasoma college, nilikuwa nakutana na watu wananiambia kwamba eti oh, umuyangaisha umutumia wachi baadaye unamaliza tochotumia nobo warehouse tomuongoya uchu unu warehouse taula time wetu umutumia. Ila mimi wala sijafeli, sijakata tamaa kwa sababu ya maneno yale, ila nilijaribu kupush, nili keep pushing pushing, mpaka nikafanikiwa kuja kugraduate, nika apply kazi ile sehemu nimeapply pale. Kuna sehemu niliapply wamenikatalia, ila hivyo Mungu amenisaidia, nimepata sehemu ambayo walinikubalia, nikapata experience, nikatoka ile sehemu, sasa hivi natumikia sehemu nyingine.
Oh, vizuri sana. So mimi napenda kujua na wale wanatutazama wanapenda kujua kitu gani ulifanya. Sawa, umeshaenda shuleni, umeshasoma na ukapata cheti chako, kipi ulikifanya? Kwa sababu ni ngumu, kuna walio na vyeti mpaka sasa hivi hawajapata hiyo kazi. So nini ulifanya uka-apply na ukapata kazi?
Of course, of course.
Wengine wanasema hawana ma connection. So tunapenda kujua kwako nini ilisababisha Cheni Rush mpaka sasa hivi anakuwa manager.
Very good question. Napenda sana maswali yako Mzalendo. Nafikiri problem sio kusema kwamba eti hauna connection. Nafikiri kitu cha kwanza ni kujaribu. Mimi najua watu ambao tulo graduate nao pamoja mpaka sasa bado hawana kazi yote professional, wanatumika warehouse. Ila nafikiri kitu kingine ambacho kinaturudisha sana nyuma inakuwa ni uoga. Watu wengi sana sio kwamba eti wanakuwa waoga labda mizimu kitu kama hicho. Nafikiri ni uoga wa kujaribu vitu.
Ni woga wa kujaribu. Mimi ni mtu ambaye najaribu vitu tofauti tofauti, na mimi ni mtu ambaye sijibani kwa kitu kwa sababu kusema kwamba eti, vipi nikienda pale kweli nitaweza? Mimi ni mtu ambaye naenda kama ni kufeli naenda na feli huko huko mbele. So kitu kimoja naweza nikaambia vijana wenzangu, kijana mwenzangu yoyote, kama ulifanikisha kufika level ya kumaliza masomo, labda umemaliza college, nafikiri right now ni muda wa kuanza kujaribu sasa kutafuta kazi. Haijalishi kama hiyo sehemu unaenda utatumika na wazungu, utatumika na watu aina gani, anza ku apply, weka application zote sehemu yoyote, haijalishi ni wapi, apply sehemu yoyote, tafuta kazi. Nafikiri kazi zipo, utapata kazi. Ila kwa yoyote labda na anahitaji msaada kutafuta kazi, nafikiri sehemu niliyo sio sehemu kubwa sana kihivyo, ila wanaweza wakanitafuta, naweza nikawasaidia hapa na pale labda kupata kazi.
Oh, vizuri sana, vizuri sana. Nadhani wandugu wapenzi watazamaji wa A.K MzalendoTV, mmemwelewa kijana alivyosema. Mmemwelewa Mr. Manager Mr. Rush alivyosema ya kwamba ni kugive up tu na kushindwa kuelewa nini tunatafuta. Ndio maana wengi wetu tunamaliza masomo tunaenda warehouse. So napenda nijue changamoto. Unatumika kwenye apartment. Wakongo wengi nadhani watakuwa wanakuja kwako tu wasaidie.
No, of course, of course.
Hiyo ni lazima wafike.
Ah, kaka, kawaida, kawaida.
Wameshaona mtoto wao yuko pale anasimamia pale, lazima wafike pale wa nani, wakuombe msaada, wasaidie ili wapate nyumba pale. So tuambie, umeshakutana na changamoto zipi ambazo wewe mwenyewe ukasema kwamba nini kilinifanya niingie huku, bora si ningeacha tu nene zangu warehouse, bora lawama zinakuwa nyingi. Tuambie changamoto zipi umeshazipata kwa community yetu ili kuja pale kuishi pale kunapotumika kazi.
Changamoto zinakuwa nyingi, lakini hii ni changamoto ambayo naweza nikaongelea, labda naweza nikasema ni changamoto, ila sio changamoto sana kihivyo. Nafikiri mimi ni mtu ambaye napenda sana kusaidia watu, nafurahi sana kuona watu wengine wanakuwa na furaha. Hivyo hivyo mama yote, baba yote akija kwangu ananiambia kwamba eti oh tata londele nyumba, sio eti nachukua labda eti unanisumbua wala kitu kama hicho. Kwanza napenda sana watu wengi waje, napenda watu sana waje. Kama kuna mtu yote labda anatafuta nyumba mpaka sasa hivi, especially kama tuseme kwa mfano labda hela unazopata kazini hazikizi mahitaji ya nyumbani, unatafuta sehemu ambayo utakuwa unalipa renti, kwa sababu sehemu natumikia mimi unaweza hata ukalipa renti zero, like unaweza ukaishi kwa bure usio unalipa renti. Na hata hivyo hivyo tayari niko na connection na apartment nyingine tofauti tofauti, so kama kuna kitu chochote labda baba yote mama yote labda anapitia, sema kwa mfano eviction, labda wanataka kufukuza kwa nyumba, wala wanataka labda kuna barua zote zinakuchanganya, kama unaweza ukaweka namba zangu hapa chini, muandike chini, mnaweza mkanipigia simu, naweza nikawasaidia. Changamoto ninazopitia kwa kazi hii ni vile tu nafikiri patient. Watu wanakuwa sana so hawana patient, hawana ile subira. Watu wanapenda vitu direct. Yani mtu anakuja leo anakwambia naonda nyumba niate matatizo au onde hiyo nyumba patayo next week, lakini wanashindwa kuelewa kwamba hii ni process, especially vitu vya serikali ni process. Of course tunapaswa tu process, inachukua muda, lakini watu wana nipe nyumba, nipe nyumba right away, especially kuna line pia, so anaye apply sasa hivi itabidi asubiri wale walio apply nyuma kwanza apate nyumba, kisha naye anapata nyumba. Nafikiri tu ni hivyo, watu wanashindwa kusubiri, lakini sio changamoto. Nafikiri tu ni vile shida wanazopitia, that's why wana push kupata nyumba kwa haraka zaidi. Yeah.
Vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana kabisa, na tunafurahi sana kuwa na wewe kwa sababu kama sisi A.K MzalendoTV tunafurahi kwa sababu tumeshakuwa na notion kidogo kuhusiana na apartments, kwa sababu umeshaiongelea na umeshatuhadisia kwamba niki na hiki na hiki.
Asante sana, asante. Nice, nice.
So tungependa kujua kwa sababu wengi hasa sisi tuliotoka Afrika, kuna baadhi tulikaa sehemu hatulipii nyumba, kuna wengine walitoka sehemu analipia nyumba, lakini hapana, sio kwamba ile ya kwamba ni lazima pesa zangu utoe leo leo au hivi na hivi. So tunapenda kujua kama kisi kontra zenu
Of course, of course.
zinavyosema kwamba ukipitisha miezi hii au wiki hii au siku ngapi. So tunapenda kujua limit ya kukua late kulipa nyumba huwa inakuwaga ni siku ngapi, na ikitamka zile siku huwa inakamatiwa action gani?
Ili wale wanatutazama waelewe, kwa sababu ya matatizo tumeshayaona sana kwa community yetu. Tunapenda kujua action gani huwa mnaikamata huyo mtu akikawia na kulipa hiyo bill.
Very, very good question. Nafikiri nitajaribu ku break down kidogo swali hili kwa sababu watu wengi waelewe kwa urahisi zaidi. Nafikiri kila apartment complex iko tofauti, ila nafikiri sote tunajua kwamba rent kila tarehe 1 ya mwezi, rent of course you have to pay rent. Tarehe imo wapasho lipa. Lakini sasa kama labda kuna changamoto zozote unapitia, labda useme kwa mfano labda una shida, labda una hela kipindi hicho, labda gari imeharibika, hauna hela za kulipia rent right away kwa hiyo tarehe 1. Kitu ambacho naweza nikashauri watu ni kwenda ofisini, ongea na watu wa ofisi, kwambia hawa mimi shete hela, unaona? Kwa hiyo wanaangalia jinsi gani wanaweza wakakusaidia. Na nitajaribu kuchanga lugha kidogo kidogo kwa sababu hivyo sio kila mtu anaongea Kiswahili, so nitajaribu kuchanga kidogo kidogo kwa sababu ya uelewa zaidi. Ila ikifika tarehe 1 hujatuletea rent ofisini, sisi tunakutumia barua tarehe 4. Tarehe 4 tunakutumia barua. Hiyo barua itakwambia kwamba uchukue kila kitu, tutakupa limit. Most of the time tunapana siku 30. Tutakupa siku 30 uchukue kila kilicho chako uondoke. Ikifika hatua tusha file eviction, so tarehe 15 ndo tuna file, tunaingiza vitu kwa court, tunasema kwamba huyu mtu fulani anashindwa kulipa rent, hatumuhitaji anymore, itabidi aende. Tukishapeleka zile karatasi kwa court, hapo imeisha. Hapo kinachobakia ni kuchukua vitu kuondoka. Ila sasa ukija ofisini kabla ya siku 15, tarehe 15 ya mwezi unakuja ofisini, labda unakuja unaeleza shida yako, labda unasema mimi niko na kidogo nitalipa, afu zingine labda nitafanya whatever next month, au nitafanya labda tarehe zingine zijazo. Hapo tunakuwa tunaelewa. Ila watu kama kuna shida zote mnapitia, tafadhalini sana nendeni ofisini, ongea na watu wa ofisi. Sisi limit ni siku 4, tarehe 1 mpaka tarehe 4. Ikifikisha tarehe 4 hujatuletea rent, tunakutumia barua ya kuambia utoke ndani uende sehemu nyingine. Ila usisubiri mpaka ufike hatua hiyo, nenda ofisini, ongea na watu wa ofisi. Sisi ni watu kama wewe na pia tunakuwa tunaelewa. Njoo tueleze shida ni hivi ni hivi, kwa hiyo sitaweza kulipa, nitalipa tarehe fulani. Hivyo tunaweka tu pale, tunasema kwamba mtu amepromise kulipa tarehe fulani hivyo, na tunakupa karatasi una sign ya kuonyesha kwamba umekuja umesema utalipa tarehe fulani. Zikipita sasa hizo tarehe, different story. Hapo sasa tuna file eviction right away kusema kwamba utoke ndani.
Poa sana. Ebani, kama jinsi mlivyosikia, kijana, mama, baba wameshakuelezea kwamba ukiwa na tatizo ongea na ofisi, usiwe tu ghafla tu pap unafukuzwa ndani na wakati unajua ofisi iko wapi. Ongea nao, ni wanadamu kama sisi, na ameshaelezea kabisa Mr.
Of course.
Rash.
Of course.
Tuachane nayo. Siku mbili tatu hapa nadhani tupo kwenye kundi moja wa Bondo, tuliona posti yako ya kwamba na wewe umejiingiza kwenye mambo ya tax. Watu wanapenda kujua nini sababu hasa ya Cheni kuingia kwenye tax?
Very good question, ila nikipenda kutoa masababu ya kusema ilionifanya niingie huku, nafikiri ni vitu vingi sana vimenifanya niingie huku, ila nitaongea kwa ufupi zaidi kwa sababu ya muda, sipendi iwe very long interview. Kitu kilichonifanya nianze kujaza tax mwaka huu ni kwa sababu ya shida, shida, shida. Nafikiri watu wengi sana wanapitia mambo mengi sana. Sema hivyo tu hauwezi ukajua kwa sababu uko kwa hiyo industry. Ningeanza kujaza tax toka last year. Ningeanza kujaza tax nafikiri miaka 4 iliyopita, toka 2019 ningeanza kujaza tax. Ila vitu ni vitu ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa hata sipendi kufanya. Hata mamangu alikuwa ananiambia, "Ah, don't do that. Hivyo vitu vina shida, watu labda watakuletea shida, labda watu watakuwa hivi." Ila niko na sipendi kufanya hivi vitu. Lakini kitu kimenipush mpaka nimependa kufanya vitu ni kwa sababu napenda kusaidia jamii. Mimi sipendi kuona watu wetu wanahangaika. You understand? Sipendi kuona mbembe mwenzangu labda anaenda kwa lese kwa mfano anaenda kwa mushi, anamdhulumu wala anamharibia tax yake, kwa sababu tax, imagine mtu anafanya kazi miezi 12 anategemea tax, afu unapeleka tax yako kwa mtu anaikwamisha hiyo tax. How would you feel? Very bad.
Yeah.
So ni vitu ambavyo nimeona vimetokea kwa watu. Watu wanachukua taxi, Wanapeleka kwa mtu, wanafikiria labda huyo mtu atafanya kazi nzuri, yule mtu kule anafanya vya kufanya, tax inakwama. Nafikiri tumeona watu wengi sana, tumeona vurugo, ugomvi hapa na hapa, wajaza tax na watu ambao wameenda wajaziwe tax. Hilo imekuwa ni kitu kimoja ambacho kimenifanya acha tu nisaidie jamii. Yeah, so ni
Okay, poa. Umeshaiona hiyo tatizo ipo na wewe umeingia kwenye hiyo industry ya taxi vile vile. Sasa watu wanapenda kujua na wanapenda waamini kwamba tumepata daktari ambaye atatutoa kwenye ile matatizo, anatufanya tuwe fresh na kufili kwamba taxi tunazozifanya zinaenda kiuhalali kabisa. Sasa waaminishe watu wajue nini umewaletea hasa ili kwa kuepukana na hizo tatizo ambazo walizokuwa nazo kwa hao hao wenzako wafanya tax, kwa sababu na wewe tayari umeshakuwa miongoni ya wale ambao wanafanya tax.
of course.
Nini umewaletea kipya ili waamini ya kwamba huyu ndo atakuwa tiba ya kumaliza haya yote matatizo ambayo yanatokea kwenye tax?
Nafikiri kitu naweza nikaongea ni kusema kwamba unajua hivi vitu vya tax viko na vitu vingi sana tofauti tofauti. Watu ambao wanajaza tax ni watu ambao wako sawa, ila nafikiri sometimes kusomea hivi vitu sio kwamba eti wamevisomea hivi vitu. Watu wanaingia kufanya hivi vitu, unajua hivi vitu vina vitu vingi sana. Kuna watu wana tamaa ya hela, watu wana tamaa, wanataka hela. Kuna wengine wanajaza tax kwa sababu labda kwa manufaa yao binafsi. Unajua tax kweli kweli, tax kuna hela, ila inategemea sasa huyo mtu anakujazia tax kwa malengo gani? You understand? Kuna watu wezi wanaingia humu wapige pige hela, pige hela, hawajali kuhusu mtu ambaye wanamjazia tax. Mimi kitu naweza nikatoa watu woga ni kwamba hivi vitu mimi nimevisomea na niko na cheti, niko na certificate ya kuruhusiwa na serikali kufanya vitu hivi. Na hivi vitu kwa sababu mimi niko na cheti, ni mtu ambaye niko makini. You understand? Kwa sababu ni rahisi sana mimi kunyang'anywa cheti ambacho nilicho nacho nikifanya kitu chochote. Kitu chochote ikienda vibaya, wanaweza hata wakanifunga. Kwa sababu mimi tayari ni mtu ambaye najulikana kwa serikali. Ila wajaza tax wengi sana hawajulikani kwa serikali. Wanafanya tu hivyo, mtu anakuja, njoo nikufundishe kujaza tax, anakufundisha na unaanza kujaza tax. Na wewe pia huyo huyo alokufundisha kujaza tax na yeye hajui kujaza tax. You understand? Ila hivi ni vitu nimesomea, so mama, baba yote anayenisikiliza, leta W2 tufanyie kazi. Nafikiri sio mimi mwenyewe peke yangu, watu ni wengi, lakini nafikiri mimi ni mtu ambaye unaweza ukaamini 100% kwa sababu vitu hivi mimi sifanyi kwa sababu ya hela, mimi nafanya kwa sababu kusaidia. Hivyo.
Unajipangazi na matusi. Mama zetu wanatukana sana. Baba zetu wanatukana sana.
Of course, of course.
Unajipangaje na matusi? Kwa sababu naamini mahali walipo kuna wengine atafanya kusudi tu twende kwa Cheni atujazie tax. Ikikwama tu labda iko na wiki tu haijafika, ameshasikia huko wenzake wote wameshapata tayari, yeye anaelewa kwamba yule jamaa ameshanikula pesa.
Aja inifanga.
Unajipangaje na matusi ya watu?
Mimi kitu ambacho najua ni kwa makini. Nafikiri of course mtu akija, kwa mfano unakuja nikujazia afu taxi imekwama. Of course utakuwa pissed off, utakuwa mbona naye akiwa chini ya taxi ya kwama ama uibaine. Lakini mimi nafikiri ni mtu ambaye niko makini sana. Niko makini na kitu ambacho naweza nika promise watu ni vile tu kujua kwamba akifanya kazi, mtu yote akija kufanya kazi na mimi, taxi haikwami wala taxi haitakuwa na mashida yoyote. Kwa matatizo mengine ambayo labda yalitokea huko nyuma ndio yamekuja kujitokeza right now. Ila mimi vitu sidhani kama kutakuwa shida yoyote. Nafikiri kama mtu yoyote nitakayemjazia kama tutakuwa shida yoyote, sidhani kama anaweza akasema kwamba eti mimi ni mwizi tayari pesa zake anazo. So nitahakikisha kila mtu apate hela zake, na pia ukijaza tax na mimi nitakuwa na make sure tukijaza leo na kuambia hela zako utapata lini. So ukija right now nikijaza kesho yake na kupigia simu, hey, pesa zako utapata kesho au utapata baada ya siku 3 hivyo. Mimi nina uwezo wa kuambia mtu utapata hela siku fulani. Yaani unakuwa unajua kwamba okay, siku fulani ikifika hela zangu zinapita zinaingia. So nitajaribu ku make sure nawapa watu kazi nzuri, tusifike kwa hatua kusema kwamba eti fulani ni mwizi, fulani amefanya hivi. Mpaka wakuite mwizi ni kwa sababu umefanya wizi, you understand? Vile mimi sifanyi wizi, I don't think kama watu wataniita mwizi.
Takuita mwizi. Nadhani umeelewa hiyo.
Umeelewa hiyo? Ha?
Yeah.
Yaani hadi uitwe mwizi umefanya wizi.
Of course. Of course.
Kwa hiyo umefanya wizi ndio maana umeitwa mwizi. So nadhani kwenye mambo ya tax umeshaelezea vizuri sana. Umeshaelezea vizuri sana, watu nadhani wamekuelewa na naamini wengi watafika tu kwa sababu hauna mambo mambo.
Of course, of course.
Hauna mambo mambo. Ya, nadhani swali zangu zinafika kikomo, lakini kabla hazijafika kikomo kuna kitu kimoja napenda nijue, kwa sababu sisi kama TV wambea sana.
Ah, nyinyi wenzangu, mambo yenu sana.
Ni watu ambao wanapenda kujua kila kitu, na huko tunapopita huko tumeshasikia vitu vingi, lakini sio vitu vibaya.
Of course, of course. Mnapenda vitu vingi.
Usihisi kwamba labda labda amenisikia kitu kibaya, hapana. So fununu, kama mimi nasema ni fununu, sijawa na uhakika kama kweli Cheni anafanya kitu hicho. Fununu nasemekana kwamba yule dogo Cheni yule anajihusisha na mambo ya matruck, anayo kampuni yule jamaa. So tunapenda kujua
Yeah.
Cheni anajihusisha kweli na matruck?
Yeah, vitu vya trucking ni kitu niko nafanya, na pia niko na kampuni ya trucking, na nafikiri kipindi hiki ni vigumu kwanza kupata kazi. Ni vizuri kwanza umeleta hiyo swali. Ni vigumu kupata kazi, lakini labda kuna kijana yote anasikiliza. Mimi niko na trucking company pia natafuta watu kwa sababu ya kuwapa kazi. So kama unapenda kazi ya barabarani, naweza mkanitafuta, niko na kazi pia naweza nikawapa kazi. Yeah, of course.
Okay, wamesha kusikia uko na kazi, lakini wanapenda kujua kwa sababu kila kazi ina vipengele vyake, ina rules zake. Labda wewe unasema yeye kwamba unatafuta vijana waje wafanye kazi, yeye hana driver license, hana ni ID, lakini anapenda hiyo kazi. So waambie kuqualify kuwa driver wa kwanza kampuni yako inaitwa jina gani?
Si tunaitwa Matenge Express LLC. So ukienda kwa Google, ukitype hiyo Matenge Express LLC, tuko na website, unaweza ukaingia, unaweza ukaapply huko huko. Tuko na of course applications ziko pale. Hatuchukui ma driver peke yake, tunachukua ma dispatcher pia. So labda kuna mtu yeyote labda anauelewa masuala ya email, anapenda kufanya dispatching, anaweza katafuta, andika tu Matenge Express, matengeexpress.com, website yetu itakuwa pale.
Ni muda gani uko kwenye kazi hiyo?
Sasa hivi nimefanya trucking for almost mwaka na nusu sasa hivi.
Hebu waambie watazamaji changamoto za wewe na madereva ni zipi hasa, kwa sababu wanapenda kujua.
Yeah. Madereva kusema ukweli, tunapitia changamoto nyingi sana kwa vitu, ila mi kitu ambacho always nakuwa na remind myself ni vile ku cool down. So kuna situation ambazo labda dereva amezima simu, kuna madereva ambao wana mzigo afu hawapatikani, you understand? Au madereva wanatupa changamoto kwa sababu mzigo wa watu wenye mzigo wao wanahitaji update. Sasa dereva kama asipopokea simu ile inampata mwenye mzigo ishara kusema kwamba mzigo umepotea au vipi. Lakini hivyo changamoto za kawaida, ila kabla hatujakupa kazi tuta make sure tuna policy za kufuata, tutakuelewesha hivyo. So uki agree kwa hizo policy, tunakupa form, una sign, tunapiga kazi.
Vizuri sana, vizuri sana. So nadhani wapenzi wa A.K MzalendoTV mmetusikia na mmetuelewa, na kijana ameeleza kabisa. Kama wewe ni mwelewa, basi ninaamini sana umeelewa. So nadhani maswali yangu yamefika kikomo. Na niseme tena nashukuru sana kwa muda wako. Tumefanya mahojiano mazuri sana.
Asante sana kwa Mzalendo, ila mtu yote anayewatch interview hii naweza nikakukumbusha kitu kimoja, Mzalendo TV tuko hapa Fort Worth, Texas. Kama unaweza ukatu subscribe tu hapo, utakuwa umefanya kitu cha maana sana. Subscribe hapo.
Bwana, mambo vipi, mambo vipi? Kama gisi mliosikia interview yetu imeenda fresh kabisa. Cha kufanya Kama hujawahi kusubscribe na kucomment na kulike kwenye akaunti yetu, basi nenda kwenye YouTube yako type A.K MzalendoTV, alafu bonyeza ile notification ili uwe napata vitu vingi sana kutoka kwetu. Na kwa majina naitwa Abibarber, na aliye nyuma ya kamera ni mwamba, mtu mwenye vitu vyake, mtu mwenye kutrendi mjini, Mr. N Nanare. Ciao.
A.K MzalendoTV, heshimu maamuzi yako.